Kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita. Hatumutaki hapa Uvira.
Katika mkutano na waandishi wa habari, Jenerali Yakutumba amefunguka msimamo wao kama wazalendo kuhusiana na uwepo wa Gasita mjini Uvira. Jenerali Amuri Yakutumba amedai kwamba raia wa Uvira lakini na jeshi la wazalendo hawamtaki Olivier Gasita mjini Uvira, na akidai serikali ifanye jitihada kumuondoa haraka iwezekanavyo. Kupitia kauli hizo pia utakumbuka kwamba ni siku 4 mfululizo katika mji wa Uvira kuna kazi yoyote inayoendelea, huku kukiwa na mgomo baridi na hali ya usalama ikiwa ya wasiwasi katika mji wa Uvira lakini pia na huko Baraka. Nisikilize kauli za Jenerali Amuri Yakutumba kuhusiana na uwepo wa Gasita mjini Uvira.
Wazalendo walichukua silaha sababu ya kupambanisha adui. Misio yetu kubwa ni kugomboa nchi hii. Watu ambao waliuzisha miti mikubwa Bukavu, Goma, nafasi zingine, leo wafike hapa kusema kwamba wanawapeleka Uvira, waongoze jeshi Uvira, wakolabore na wazalendo ndani ya shamba la vita. Ndio maana sisi wazalendo tulisema waziwazi na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita. Hatumutaki hapa Uvira. Sababu yetu kubwa iko hivi. Wakati wanaacha wanauzisha Bukavu, Gasita alikuwa generali miongoni mwa majenerali ambao walifanya mitingi hapa Luvungi, na wakasema kwamba muachie M23 ipite. Leo Gasita alikuwa Kindu. Gasita alikuwa Kindu. Kindu hakupenda kuona mzalendo na macho. Ni mwai masiku mbili ilipita, anaua wazalendo Kindu. Presque vingtaine de wazalendo walikufa kule. Wengine wamekuwa wablessés. Watu wa Kiusi le 14 août hapa mwai 2025. Hapendi kuona wazalendo. Leo hii museme kwamba anakuja hapa Uvira, iko chargé des opérations. Sasa comment est-ce que atakwenda kucollaborer na wazalendo wenye yeye hataki? Vraiment ni regret sana kwetu, na ndio maana sisi tulibaki chini tukasema kwamba hatumutaki Gasita hapa. Tunaomba gouvernement central, tunasema tunaomba gouvernement central itutumie mtu mwingine atakuja kuassumer fonction ya commandant second observance hapa ku 33e région militaire, na mwenye tutakolabore naye mzuri.